Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ni kweli aliyosema kiongozi wangu, ilikuwa baada ya swala nitoke, aliniomba labda niseme jambo nikakataa, kwa sababu mimi binafsi nimetosheka 100% na khutba mbili za imamu wetu Sheikh Abdullah Al-Mundhiri, Allah amhifadhi, Allah amfungulie upeo, bali nakiri kwamba aliyoyasema ndiyo khulasa ya yote aliyosema mwezi mzima wa Ramadhani. Kitu kubwa ni hicho kwamba soma utakavyojaliwa, sikiliza utakavyowezeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulipa anaangalia amali, haangalii ukubwa wa ilmu ya mtu. Na eneo ambalo tunafeli sisi ni kudhania mtu akishakuwa na ilmu basi ndiyo yamemwishia majambo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotathmini kwetu ni utendaji. Kama ilmu, hata Ibilisi ana ilmu ya kutosha ile ya kumjua Mungu hasa. Nadhani mnakumbuka katika sakata lile la yeye na watoto wa Adam, alimjua Mwenyezi Mungu akamuomba yeye asimuue haraka. Alimwomba nani? Alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa sisi tunayoambiwa, tunayowaidhiwa, tunayosoma vitabuni, thamani yake kubwa ni kuyafanyia kazi. Alim ikiwa anayoyasoma ni mengine, utendaji wake wa matendo ya kila siku ni mwingine, alim huyo hana makazi zaidi ya moto wa Jahannam. Kusoma Qur'ani utakuta mifano miwili mibaya imepigwa kwa wanavyuoni wasiofanyia kazi. Ule alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, ni mfano wa wanavyuoni wasiotendea kazi yale walioyajua. Na kuna ile kule in tahmilhu yalhath wa in lam tahmil alayhi yalhath. Mifano yote miwili, ile ya mbwa, ya hapa kama punda, ni mifano inapigwa kwa watu wenye ilmu. Na hapa ilmu si lazima uwe umejua sana, ni kile kiasi ambacho shekhe alikuwa akikirudia rudia, tulikuwa tunajua lakini hatukuyafanyia kazi. Kwa hivyo salamu hizi zinabeba tukumbushane kwamba umuhimu ni kufanyia kazi. Asijifaharishe mtu kwamba amesoma sana, ana uelewa mkubwa sana. Jambo la maana ni kufanyia kazi ilmu. Faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Ni maneno ya mwanachuoni, anasema mwanachuoni, mtu mwenye ilmu, ikiwa ilmu hakuitumia akaifanyia kazi, siku ya siku ataadhibiwa yeye kabla hata wale walioabudia masanamu. Kwa hivyo kubwa ni hili kwamba hutuba hizi tuwe tunazifanyia kazi, vinginevyo itakuwa wao dhima zao wanaotuhutubia zitakuwa safi, lakini itakuwa wametubebesha mizigo. Itafikia siku mtu ataomba asingekuwa anajua ile namna ya anavyoandamwa anaijua. Kwa hivyo ndugu zangu, haya hayakuwa mawaidha, ila ni salamu katika kutii amri za viongozi. Lakini niseme kwamba khutba ya Sheikh Abdullah imetukumbusha na kutubebesha dhima kubwa. Kila mmoja wetu ajue kwamba yeye ana dhima ya kufanya kazi yale anayojua. Kila ukijua ujue una dhima ya kuyafanyia kazi. Na Imamu Ibn Raslani anasema ukishajua, ukiwa na ilmu itumie japo kidogo. Akatoa mfano hata 1/10 kama ilivyo kwenye zaka, ili uweze kuondokana na kiza cha jahili, kwa sababu kama unajua hufanyi kazi, wewe unaonesha usugu na unaonesha kuwa umekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu, mama yetu aliyotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ampokee kwa vizuri, na pale alipoteleza kwa binadamu basi amsamehi, na ndugu zetu wanaoumwa, tunaoumwa, tuna shida mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atukunjulie, atupe faraja katika majambo yetu. Nafikiri kwa haya Imamu uta
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.